Wafananisha Zilla na Billnass, wametaka kuwashindanisha na nini na nini.
Ah. Ah.
Sasa hivi kinachoendelea kwenye mtandao wa Twitter ama kilichoendelea wiki hii kwenye Twitter ni kama tatizo.
Wana tatizo, usiniambie wana tatizo.
Zilla ametoa povu fulani hivi, lakini nilichokiona ama nachohisi ambacho amemaanisha ni kwamba hajapenda kufananishwa na Billnass, na pia sio kitu kizuri pia sio kuwafananisha, kuwashindanisha yeye na Billnass.
Aha. Yeah. Ndio. Ah.
Unajua ukimshindanisha Zilla na Billnass wote wawili wana nafasi zao tofauti tofauti.
Ndio kweli. Yes.
Zilla ni msanii wa muda mrefu kidogo, ana zaidi ya miaka kama 5 hivi kwenye game na ana singles nyingi, hits nyingi, hit songs nyingi.
Yeah. True. Mm.
Compared to Billnass ana hit singles chache na pia ni msanii ambaye hana muda mrefu pia kwenye game, ana single kama 3 ama 4, zote ni hits.
Yeah.
So kumshindanisha na Zilla inakuwa sio kitu.
Yeah. Inakuwa sio kitu poa.
Zilla ni freestyler mkali.
Yeah. Kwa hiyo Billnass naye kajibu.
Billnass hajajibu. Yaani hilo povu limetolewa na Zilla, inavyoonyesha kuna watu kama walikuwa wanampanikisha hivi.
Okay. Na Zilla mwenyewe. Yeah.
Kwa hivyo akawa anaandika ana tweet maneno fulani, alafu kulikuwa kama kuna mtu ambaye wamesoma naye chuo kimoja.
Ya, kwa machungu sana. Yeah.
Unajua Zilla na Billnass wamesoma chuo kimoja CBE pale.
Ah, okay. Yes.
Kwa hiyo inavyoonyesha Zilla ametangulia kumaliza pale, na Billnass ndo mtu ambaye labda amefuata ama alikuwepo wakati Zilla ndo anamalizia malizia.
Kumaliza.
Kwa hivyo Zilla ameandika, ametweet kwamba watu walikuwa wanakuja magetoni, yani hostel nini, wanalia sijui.
Yeah.
Ameandika sasa huyo mshikaji wake Zilla ameandika kwamba wanalia kumuona Zilla, yani unajua kwa furaha ile, hawaamini kukutana naye, mtu ambaye wanamsikiliza sana kwenye radio.
Mm. Yes.
Kwa hayo ni mambo ya kushindanisha shindanisha, nilikuwa nakutahadharisha tu hapo.
Kushindanisha. Ah, basi si.